Wewe ndio kila kitu kwangu. Sipendi kuyaona machozi yako mpenzi wangu. Sogea nikufute na unirudishe tena mikononi mwako. Nakupenda sana mpenzi. Wewe ni taa kwangu inayomulika gizani. Nakupenda sana mpenzi wangu wa moyo. Nakiri nilifanya kosa kwa bahati mbaya. Naomba unisamehe na ninaahidi kutokurudia tena kosa hili. Ukweli wa ile SMS uliyoifuma kwenye simu yangu haikuwa ya kwangu, bali aliyetuma alikosea kwa bahati mbaya. Nipo tayari tumpigie tukiwa pamoja tumuulize. Kweli niamini mpenzi, naomba usiniache, maana maisha yangu bila wewe ni sawa na giza nene. Kwako mimi ni kipofu. Nishike mkono tuvuke barabara pamoja. Forgive me my dear. Japo umeniuzi sana, lakini sina budi kukupa pongezi. Sijui umejifunzia wapi mapenzi. Hakika kwako mimi ni mfungwa wa mapenzi. Nakupenda mpenzi, nitunzie langu penzi. Hakika maneno milioni hayawezi kurudisha pendo lako. Najua kwa sababu nimejaribu. Na pia machozi milioni hayawezi kurudisha pendo lako. Najua kwa sababu nimelia sana na bado sikuoni. Najua nimekukosea mpenzi, lakini fahamu ya kwamba haikuwa nia yangu kupoteza furaha yako. Naomba nipe nafasi nyingine moyoni mwako. Nipe nafasi nyingine maishani mwako. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Najua una majonzi kwa kuwa ulimpenda kakuacha umwage machozi kwa kukuacha ingali bado unahitaji penzi lake. Nimekuja mwokozi wako kwa kufuta machozi, kwa kukupa penzi la dhati. Nakupenda mpenzi, amini sitalimwaga chozi lako tena na daima nitakuenzi. Ni kweli nakiri ndani ya nafsi yangu ya kwamba nilikukosea mpenzi wangu. Hata kama nitajidanganya kwamba sikupendi, moyo wangu umeganda kwako. Nafsi haina raha, moyoni mwangu unasononeka kukosa penzi lako. Hakika naumia sana. Najua nimekukosea mpenzi, lakini fahamu ya kwamba haikuwa nia yangu kupoteza furaha yako. Nisamee mpenzi wangu. Kila ninapokukumbuka machozi yananidondoka. Naomba unisamee sana. Nakupenda sana mpenzi. Na kwa kweli kuna wakati nilikukosea, lakini amini ninakupenda. Sijawahi kujuta na sitajuta kuwa na wewe kamwe. Naamini haikuwa akili yangu, bali ni ushawishi wa shetani ambaye siku zote amekazania kuharibu penzi letu. Nimegundua nilikukosea na naahidi kubadilika kuwa mpenzi mpya, mpenzi bora na mpenzi mwaminifu kwako. Nisamee mpenzi wangu, naomba unipe nafasi nyingine katika moyo wako. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya ManLeonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya ManLeonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.